Ya Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Nafikiri niko mbele yako nikikuletea mambo ambayo yanahusiana na imani katika maisha ya kiroho. Na unajua siku zote Mungu anapokwenda kukuonekania huwa anakuonyesha vitu fulani fulani ambavyo utakwenda kusimama navyo. Na unapoishi katika misingi ya roho na kweli, misingi ya kidini, misingi ya Kikristo, lazima Mungu atakwenda kufanya makuu ndani ya maisha yako. Haijalishi unafanya makosa kiasi gani, lakini unatakiwa utafute njia ya haki na kweli ili uweze kufanyeje, uweze kujirekebisha na usimame katika njia zake. Unapokuwa kwenye nyaya ambazo ni takatifu, lazima Mungu atakwenda kukuonekania. Kuna baadhi ya watu wanakufa njaa, wanakufuru, wanaongea mambo ambayo hayafai kwa Mungu. Nitake kuambia kwamba hiyo sio kweli. Maana kuambia kwamba hakuna mafanikio bila manunguniko. Ni lazima unungunike kwanza ili upate mafanikio. Kubali kuteseka na Yesu ili upate kuona raha ya milele. Tengeneza maisha yako kwa Bwana, uone njia ya kupita. Sote ni wapitaji kwenye ulimwengu. Sote ni wapitaji. Hakuna mwenyeji hata mmoja. Sote ni wapitaji. Kwa hiyo klipu yangu hii ambayo nimeituma hapa, yule ambaye atakayependezwa na maneno ya Mungu atatuma namba yake hapo chini, sababu nina mpango wa kufungua grupu la WhatsApp ili tuwe tunafanya maombi kwa pamoja. Sababu kuna mchungaji yupo South Africa, tutajoin naye, tutajiunga naye ili tuwe tunafanya maombi kwa pamoja. Simama na Yesu upate faraja. Simama na Yesu upate furaha ya milele. Kwa maana mwovu shetani ana njia nyingi sana za kututeka. Njia zipo nyingi sana za kututeka. Lakini ukishakubali kusimama na Yesu, huwezi ukaanguka hata kidogo. Kuwa na imani iliyo thabiti. Weka mipangilio yako yote, lakini umwachie Yesu nafasi ya kuongoza. Huwezi ukanaswa na mbinu za shetani. Ibilisi hawezi akakuweza hata kidogo. Najua wewe unayesumbuka na magonjwa, una matatizo mengi yanakukabili, una mambo mengi yanakutesa, unanyanyasika katika ndoa yako, una madhaifu ndani ya mwili wako, watoto wako wanateseka na magonjwa. Njoo kwa Yesu upate furaha ya milele. Chini ya hiyo clip weka namba yako hapo ili tuombe kwa pamoja. Hakuna mtu asiye mkamilifu kwa Mungu. Kila mtu ni mkamilifu kwa Mungu. Na kama hujui njia za kuzisimamia, njoo weka namba hapo tukuonyeshe njia za kujisimamia. Niliteseka sana, niliumia sana. Sasa hivi ninacheka, ninafurahi kwa sababu Yesu alinipa faraja. Alinipa furaha kwenye moyo wangu. Na wewe pia, mimi Yesu amekwenda kunifanikishia kitu nilichokuwa namuomba. Japo kilikawia, lakini nilikipata. Na wewe pia tegemea kupata furaha na faraja ya moyo wako kwa kile ambacho wewe unachotumainia kukipata, kile ambacho unachokitumainia ukipate, na uhakika Mungu atakupa. Ni zawadi yako atakupa. Kama ni riziki yako ni ya kwako tu, haikwepeki. Mungu ni mtu ambaye hapotezi ahadi yake.
Simama na Yesu upate faraja ya moyo wako. Simama na Yesu upate kukingwa, uwe kwenye ngome iliyo sahihi ndani ya maisha yako. Magonjwa isikufanye wewe ukakufuru. Magonjwa isikufanye wewe ukaongea najisi. Hapana. Njaa isikufanye ukalia ukaongea najisi ukakufuru. Hapana. Ni vitu ambavyo vinapita. Sote hii miili hii ya damu, miili inayotengenezwa na damu na maji ni ya kupita, ila fanya moyo wako ubaki sehemu salama. Usifanye nafsi yako ikae na tapatapa ikose sehemu ya kukaa. Hapana. Weka makao kwa Yesu ili nafsi yako ipate kutulizwa. Amen. Najua uhuru wa Yesu utakuwa pamoja nao na utakwenda kupata faraja na neema ndani ya maisha yako. Ukiwa mmoja, mkiwa wawili, ni lazima naanza na wewe, tutaanza na wewe. Siwezi jisahau juu nimefika Marekani, hapana. Maisha yapo kila sehemu na Mungu yupo kila sehemu, kwa sababu popote pale unapopiga hatua yeye anakutangulia. Na kuonya, acha kufanya mabaya, acha kufanya dhambi, tegemea Mungu akusaidie ndani ya maisha yako. Fanya Mungu ajenge ndani ya moyo wako, na hapo ndo utakwenda kujua siri ya Mungu kwenye maisha yako kama ni. Asante na Mungu akubariki. Amen.